Kwa hiyo wewe wafanyia watu mema ambayo na wewe unapenda kutendewa. Watu wako chini yako, wanafanya kazi chini yako, ni vibarua, wanauza duka kwa muda mrefu. Ulianza na kamtaji kadogo, huyo mfanyakazi wa dukani amekuza mtaji wako mpaka umefikia mamilioni, alafu bado humpandishi mshahara, bado ndio kwanza unamlaumu akikosea tu kuchukua chenji siku moja tu. Ulichukua chenji? Oh mama kumbe pesa zangu. Unaanza kumfukuza, kumbe umerundika mshahara wake umeshafikia mamilioni, kumlipa unaona tabu, unaanza kumtafutia sababu ili umfukuze, pesa zako ziwe salama. Hujawahi kuona wale ambao mfanyakazi kweli amekubali, mama sawa nitunzie sawa, maana sina ubabe wa kuchukua hela kwako, zimefika karibia 900,000, nataka nikaone nyumbani. Unaondoka lini? Wiki ijayo. Hapana, ni mapema sana, mapema sana, mapema sana. Yani anachoogopa katumia pesa zake zote. Si ulijidai we benki? Uliwahi kuiona benki wakijaza karatasi inasema unachukua shilingi ngapi? Hapana, mapema sana. Benki inajiamini, tumekutunzia hela, chukua kwa wakati wake. Na yeye akija kudraw mpe. Anaanza kuzuga, anamtafutia mgauni fulani hivi, ndo anampa huyo mfanyakazi. Unavaa na gauni, miili yenu mko tofauti, wewe mnene, yeye mwembamba. Unataka kumgeuza mtoto wa watu aonekana kama mdoli barabarani. Hilo ni nguo lako, endelea kuvaa nalo. Anachotaka mlipe mshahara. Ataenda yeye Kariokoo akachague saizi yake, ataenda yeye Manzese akachague saizi zake. Unamwachia migauni ambayo mpaka mtoto wa watu anaonekana kama kichali yatoka Mirembe. Eti kijana, kuna koti hapa, koti hapa. Mwisho kijana watu anavaa mkoti utafikiri wa mvua, maana umekuwa oversize. Unamzuga ili asidai pesa zake. Acha utapeli huo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ni mbaya. Mbaya sio kwa mtenda dhambi tu, lakini dhambi ni mbaya hata kwa wewe ambao unatenda dhambi, umeiona ubaya wake. Na ndio maana nimeanza pale kwa kusema dhambi imeharibu mfumo wa maisha. Maisha sasa inaonekana ni magumu, lakini kilichosababisha ni dhambi. Hebu nikuulize tu swali la ufahamu kabla hatujamaliza. Hivi unafahamu kilichokufanya ujenge nyumba kwa gharama nini? Vifaa vingi umemgharamia mwizi. Wewe tazame, ndio maana nyumba zetu tunazoishi tunaishi kama tuko gerezani. Yaani unajua, unaweza ukakuta nchi nyingi za Kiafrika wote ni wafungwa, ila utofauti ni mahali tunakolala. Kuna wengine ni wafungwa wako gerezani, wengine ni wafungwa wako uraiani, wanajifunga wenyewe, wanajifungulia asubuhi. We angalia nyumba yako ilivyokaa, imekaa mkao wa gereza. Ndio maana kuna watu siku hizi wanaungua na moto, shida pa kutokea hana. Amejenga nyumba mwenyewe, ni mtego wake mwenyewe. Moto umetangulia mlangoni, hana kwingine kwa kutokea. Madirisha kuna magri, kuna nondo, kuna nini. Yani ni tabu. Lakini wote wanaotutesa ni wezi. Wezi ndio wanachukua bajeti kubwa ya ujenzi. Unawaza minondo, wezi. Unawaza geti, wezi. Unawaza milango ya migumu, wezi. Unawaza mikufuli, wezi. Unalala kule chumbani kwako na nondo, sijui na kumkuki, pisto, vitu gani, wezi. Kila unachokifanya umefuga na mbwa, hauli mbwa, lakini umewafuga pale, umewafugia wezi. Yani chochote unachokifanya wezi. Umejiunga na makampuni ya ulinzi, wezi. Yani gharama kubwa unayoigharamia, tunawagharamia wezi. Angalia jirani yako, muulize gereza lako linaendeleaje. Maana kiukweli ile sio nyumba. Ni nyumba gani na minondo yote ile mpaka unashindwa? Tabu. Kuna watu tangu amejenga nyumba hajawahi kufungua dirisha toka limefungwa na fundi. Kwa sababu ukishafungua tu wameopoa vitu ndani, kwa mtu mwisho analala ametight kila kitu, kila mahali tight kabisa, tight. Ndio maana wakati mwingi tunaamka asubuhi mwili umechoka. Kwani ulitoa carbon alafu mwisho katikati ya usiku kaanza kuivuta ile ile. Hakuna hewa mpya inayoingia.
Na ni wachache ambao wanakumbuka kuweka madirisha ya juu ya kuingiza hewa. Wengi yako hapa hapa ya chini, una tight kabisa na pazia juu. Funga kabisa. Unalala, unaikuta oksijeni ambayo umeikuta hapo chumbani. Na vyumba vyetu kama mnavyofahamu, hatufunguagi milango. Mtu anaingia chumbani, utafika anaingia kwenye handaki. Sasa unajiuliza, kuna nini huko umefuka majini? Maana wengi wetu sio wasafi. Usafi huko tu sebuleni, kule chumbani majanga. Kwa mtu analala kwenye chumba ambacho kina hewa nzito, anaamka asubuhi amenyong'onyea, anasema sijui pepo. Hakuna cha pepo. Umetoa kaboni ukavuta tena hiyo hiyo. Mungu alituweka tuvute oksijeni, lakini kufika saa 8 ilishaisha, umevuta yote. Mwisho unaanza kutoa kaboni, ndio hiyo inaanza kurudi sasa. Kwa nini mwili wako usichoke? Nini unalala gerezani? Nani aliyekupeleka hapo? Wezi ndio amekufanya uwe hivyo. Tusimame. Hasa unalalamika nini? Shika saa. Tulishakubaliana kwamba tutakuwa tunamaliza saa 12:30. Sasa unalalamika kwamba sasa mimi nifanyeje sasa? Amen. Mwambie jirani yako usilalamike, kamata muda. Sasa unamlalamikia mhubiri kakukosea. Shika mkono wa jirani yako. Muombee jirani yako. Ombea siku yake ya leo. Ombea kazi zake atakazoweza kuzifanya. Na mimi nitaendelea kuomba kwa watu wanaotusikiliza sasa. Tunaomba kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu umetuamsha asubuhi hii. Watoto wako wengi wameamuka wakisikiliza radio. Watoto wako wameamuka wengi wako YouTube. Watoto wako wengi wameamuka wakisikia ujumbe huu, na wengine wako hapa wanataka kukusikia. E Mungu wetu ishie milele. Jehova, asante kwa kusema nao. Imefika siku nyingine tena, wanatamani kwanza na wewe. Anza pamoja na wote wasikilizaji wetu, kutana nao kwenye shughuli zao, kutana nao mahali walipo. Nguvu yako Jehova ikaendelea kwa upande wao. Walio wagonjwa wainuke sasa, wenye shida mbalimbali wakutane na uweza wa nguvu zako, wakakutana nawe Jehova. Asante kwamba unaenda kuwabariki na kufanya mambo yasiyo ya kawaida ndani yao, katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wetu, tazama tulipokuja hapa hatukuja mikono mitupu. Sawa sawa na maandiko yako yanayosema tusiingie nyumbani mwako mikono mitupu. Watoto wako wameliheshimu andiko hilo, na wanajua kwenye kutoa ziko baraka. Wanajua kwenye kutoa wanajiunganisha na wewe. Hivyo kutana na sadaka yao hii wanayokwenda kuitoa katika jina lako Yesu Kristo, ikapate kibali mbele zako katika jina lako Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Baba mchungaji, njoo uachilie baraka hapa.
Tupokee baraka za Bwana sisi ambao tunatumwa na Mungu kumtumikia katika utakatifu, kuacha dhambi na kutubu. Yesu Kristo akusaidie kutubu na kutengeneza maisha yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Uaminifu wa Mungu na baraka za Mungu zitembee pamoja nasi, siku yetu iwe na amani na jeshi la Bwana liende pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakutakia siku ya baraka, mtoto wa Mungu, siku ya ushindi, siku ya kukaa mbali na dhambi. Haleluya. Nenda katende haki pale ambapo ulikuwa ufanye. Karibu mtolee Bwana sadaka yako, uelekee kwenye kazi. Karibu Praise.
Yes. Bwana Mungu,